Utakumbuka hapo jana moja ya taarifa ambayo ameichapisha Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na X ama Twitter zamani ni kuhusiana na wanaosafiri kutumia mabasi ya mikoani wanatakiwa kusafiri na kitambulisho cha NIDA, kwani mbele kuna ulinzi mkali wa jeshi la wananchi JWTZ wakikagua vitambulisho hivyo, na inasemekana yeyote ambaye hana kitambulisho basi huwa anazuiwa kuendelea na safari na kumpeleka pale ambapo wao wenyewe wanapafahamu.
Unasafiri kwa basi, tafadhali hakikisha una cheti cha NIDA au una kitambulisho cha kukutambua wewe ni Mtanzania. Hali ni mbaya sasa hivi, wanaosafiri kwa mabasi mikoani wanasimamishwa kila sehemu, mnasimamishwa, mnashuka, mnakaguliwa vitambulisho. Ambao hawana vitambulisho wanachukuliwa na haijulikani wanapelekwa wapi. Yaani nimeletwa malalamiko mengi, watu wamepotea kwenye mabasi wakiwa wanaenda mikoani. So naomba kila mtu atangaziwe. Kama unasafiri sasa hivi, hakikisha either una NIDA au kitambulisho au usisafiri ndugu yangu. Wanachukua watu, watu wanapotea. Yani the situation is bad.
Hujambo, karibu kwa habari. Moja ya taarifa ambayo tunakusogezea hivi sasa ni kuhusiana na taarifa ya Mange Kimambi ambayo ameichapisha jana katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika peji yake ya X ama Twitter zamani. Ameandika kuwa kwa wale ambao wanaosafiri mikoani kutumia mabasi pamoja na malori ya kuelekea katika mikoa tofauti ambayo iko nchini Tanzania, basi wanatakiwa kuwa na vitambulisho vya NIDA, kwani mbele kuna ulinzi mkali wa jeshi la wananchi JWTZ wakisimamisha na kukagua kwa wale ambao wana vitambulisho, na wale ambao hawana vitambulisho basi inasadikika kuwa wanazuiwa kuendelea na safari. Moja ya kitu ambacho kilileta ukakasi, Watanzania wakaja viral sana kwenye comment section wakisema kuwa Mange anadanganya, na baadhi ya watu wakitoa mifano ya huku na kule, ambapo ikionyesha kuwa wao binafsi wamesafiri lakini hawajakutana na hiyo changamoto. Utakumbuka kuwa Mange Kimambi ni mdada ambaye yuko Marekani kwa sasa, lakini ni raia wa Tanzania. Mdada huyu amejiandikia historia ndefu sana katika nchi ya Tanzania, na moja ya kitu ambacho anakifanya basi huwa taarifa zake mara nyingi huwa ni za ukweli na uhakika. Kwa wale ambao walikuja comment sheet katika sehemu ya comment section wakiona kwamba Mange anadanganya, leo Mange Kimambi amekuja na evidence kwa kile ambacho amekihariri ama amekichapisha katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa wale ambao wanaomtilia shaka dhidi ya taarifa yake inayoonyesha kuwa kila raia anatakiwa kusafiri na vitambulisho. Mange Kimambi ameweka picha na video ambazo zinazoonyesha baadhi ya abiria ambao wameshushwa katika mabasi na kuwekwa foleni ili kuweza kukaguliwa vitambulisho hivyo. Kati ya jambo ambalo linahitajika umakini zaidi katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni sio kila unachokiona ukachukulia kuwa ni kitu ambacho ni propaganda. Ni vyema kuwa ukaweka akilini kama akiba ili kesho iweze kukusaidia. Basi nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi tafadhali subscribe, like, share na comment ili uweze kupata notification pindi tunapoachia video zetu.